Leo ni Jumatatu, lakini weekend tumeiona. It was a politics packed weekend. Mirengo tofauti, rais akiwa upande huu, upande wa pili, tukiwaona wale ambao sasa hivi wameungana wanasema kwamba sisi ndio tutambandua rais kutoka uongozini. Katika mtazamo wako, ambaye pia uliwahi kufanya kazi kwa serikali ukiwa katibu mkuu katika wizara ya usafiri, kama taifa tumeanza rasmi siasa za 2027.
Mimi mwenyewe nilikuwa kule Nyeri, kule Wamunyoro.
Yes. Yes.
Na tuliongelea maneno mengi sana kwa sababu ilikuwa siku mzima jana. Na kuangalia hivi ni kama siasa imeanza. Yeah. Na siasa imeanza kwa watu, kwa vyama mbalimbali kuungana. Yeah. Nchi ni kubwa. Tuko na 47 counties. Na hizo 47 counties we have regions. Hata tukiangalia provincially zilikuwa we had 9 provinces. Kwa hivyo kila region iko na mahitaji different, yeah, tofauti, yeah. Iko wenye wanakuza majani chai, iko wenye wanakuza korosho, iko wale wako na samaki, iko wale wako na ngamia, yeah.
Yes.
So kila mahali region iko na mahitaji tofauti. Lakini kwa hii nchi katiba imesema ili watu waweze kuunda serikali lazima wapate 50 plus 1. Yeah. So kupata 50 plus 1 haiwezi kukua region moja itatoa president ama serikali, lazima waungane. Sasa ndio uliona kule Wamunyoro tulikuwa na Riggy G yeye mwenyewe, yeye ni Mount Kenya. Tuko na Eugene Wamalwa wakiwa kule hivyo Western. Tuko na Matiang'i wakiwa na Onyonka kule Kisii. Tulikuwa na Kalonzo Musyoka kule Ukambani, Taita Taveta, Kwale, hiyo region yote ya imechukuliwa. And the next meeting ile itakuwa na vile tulikuwa tumeongelea, tutakuwa na Mombasa itakuwa represented, the coast region na Northern Kenya region pia itakuwa represented.
Sorry.
That hata tulikuwa na Kipruto Arap Kirwa, yeah, wa kule pande ya Kalenjin Nation. Yeah. So with that, hiyo ndio inaleta inasema sasa siasa, once unakuwa na muungano kama huo, kila eneo ya nchi, yeah, inakuwa sauti yake iko hapo ndani. Yeah.
Ongozwa na Riggy G alikuwa amewaalika, sio? Alikuwa amealika watu wengi na tuliwaona wote. Badala ya kuketi pembeni labda na kusema tunapaswa kufanya hili kuweza kuwasaidia Wakenya wetu, mnachokisema ni kwamba tunapaswa kufanya hili ili kuweza kupata uongozi 2027. Kwa hiyo the goalpost is very different kutokana na kile ambacho Wakenya wanataka. Wakenya wanataka mazingira, wanataka maisha mazuri. Lakini goalpost ya wanasiasa wengi ni mimi nitafanyaje ili nipate uongozi tena? Nitafanyaje nirejee katika kiti cha uongozi? Nitafanyaje eneo langu tupate viongozi? Sio nitafanyaje kuwasaidia Wakenya kutatua masaibu yao.
Unajua kwa kimombo tunasema nature abhors a vacuum. Yeah. Yaani ile the reason hawa watu wote wanakuja pamoja saa hii ni kwa vile wameshaangalia kumekuwa serikali ile iko imekuwa hapo karibu miaka 3. Manifesto ya serikali ilikuwa very clear on vitu vingi sana. Serikali ilikuwa imeongelea maneno ya wakulima, ikaongelea maneno ya wanabiashara, watoto wa shule, maneno ya health, so hiyo maneno yote, but 3 years down the line hakuna chochote chetu tunasema imefanyika. Yeah. Na ndiposa unaona hii the other section wameweza sasa, wamesema tumesikia kelele za ground. Yeah. Kila eneo wanasema watu wameendea kwa their leaders, wanawaambia tuko na shida hapa, tuko na shida hapa, and that's why wamekuja wote pamoja. So hawajakuja kwa sababu serikali inafanya kazi. Ukiangalia saa hii in terms of development, yeah, the development spending, ile pesa yenye inatumika kwa development is katika maendeleo ni 11 year low, yeah?
Katika maendeleo.
Like ili hiyo pesa about 17% ya pesa, yeah, ndio inatumika kwa development na imekuwa ikitumika nyingi zaidi. Kwa hivyo ni kuonyesha ile serikali iko tayari haifanyi chochote. Yeah. Ndio sasa unaona hawa wengine wanakuja ili wajitayarishe kusema yes, kweli hawa hawajafanya kazi na sisi ni nini tutafanya.
Na ndio uweze kufanya lazima ukuwe na hiyo uongozi. And that's why sasa watu wanajipanga kisiasa. Yeah. Pale zile serikali zenye unaona zikifanya kazi, yeah, unaona siasa huwa zinaanza like a year before elections.
Yeah.
Ile inakuanga inafunguliwa na IEBC officially.
Officially. Naam.
Hata ukiangalia hata the 2022 siasa yenyewe ilianza around 2021, 2020, other than of course that the current president alizunguka miaka 5 ya akichapa siasa zake, but ile officially ya ilianza kitu a year, a year and a half mbele ya election. 2017 actually ilianza even around less than a year kwenda kwa elections. So sio wakati wote kama viongozi wanaona ni kama kuko na stability kwa nchi, hata hao wana benefit from stability, kwa sababu siasa ni miaka 5, every miaka 5. So hiyo miaka 5 kama hujachaguliwa kwa opposition, bado uko na maisha yako na biashara zako, yeah. Lakini kama hata hizo biashara hazifanyi, hakuna kitu yote inafanya na kelele zimejaa. Sasa kama vile uliona kule hivyo jana kule Migori, yeah, niliona iko jamaa alirusha kiatu, yeah, alirushia president kiatu.
Naam.
Kama ingekuwa Mount Kenya, watu wangesema hiyo ni watu hiyo ni Wakikuyu, yeah, wamekasirika, wako na chuki ya president, but hii ilikuwa kule hivyo Migori, yeah. So inaonyesha nchi nzima, kila mahali uendapo, watu wanaona wamefinyiliwa, watu wanaona hii serikali haoni kwenye inawapeleka, watu wako na hiyo hasira wenyewe, yeah. So si viongozi, every time unaona viongozi wakiongeza pressure, yeah, ni ile pressure pia wanapatiwa kutoka kule hivyo kwa ground, yeah.
Nilikuwa sijui kwamba jana ulikuwa wa Munyoro, lakini huo muungano ambao sasa hivi tumeuona ukiongozwa na nafikiria yuko pale Riggy G, yuko Matiang'i, yuko Mama Martha Karua, yupo Eugene Wamalwa, yupo Onyonka, yupo Kalonzo Musyoka. Wakasema wadadisi, haswa vijana ambao walizungumza kwa mitandao ya kijamii nilipokuwa nikisoma hisia zao juzi, hata si jana wakati wa nini, si jana wakati wa mkutano wenyewe, juzi wakati tulitangaziwa kwamba mkutano utakuwepo. Wakati tulitangaziwa kwamba wamekuja pamoja, ule muungano wamekuja pamoja, but vijana wakasema ai, hawa tunawajua, hizi nyuso zimekuwepo sana katika siasa zetu za taifa na utendakazi wao tunaujua. Sasa leo hii wameamua kwamba wanaungana pamoja, kwamba watafanya kitu gani tofauti na ilivyo kama kila siku. Manake ni viongozi mbalimbali ambao wameshawahi kupata uongozi katika nyadhifa tofauti tofauti. Inatokea labda kama oh, dada anauliza kama mletee maji ya kunywa, moto ama baridi? Asante, asante sana. Ameingia dada wa VIP hapa kuja kuomba kuuliza kwamba mletee mgeni wetu maji ya kunywa. Asante. So wale vijana wamesuta katika mitandao ya kijamii, wameandika katika kurasa zao wakasema, huu muungano tunaujua, hawa ni viongozi ambao wamekuwepo katika nafasi za uongozi wa taifa hili kwa kipindi kirefu sana, kwa hiyo hatuoni lolote ambalo watasema sasa hivi wanatuletea jipya.
Unajua ili tunasemanga in politics ile patience ni virtue, ni ya maana sana.
Yes. Naam.
Na kwa hivyo even for us wale vijana, young people, the youth, ni ngumu sana kukua sisi ndio tuko kwa uongozi kila mahali. Kama vile nimekueleza, kila eneo iko na mahitaji tofauti. Na kwa hiyo eneo lazima kukuwe na watu wenye wanashika, wanaleta kila mtu pamoja. Kama ni Mount Kenya, ili viongozi wote waletwe pamoja, iko mtu mmoja mwenye atakuwa lazima walete pamoja. Kama ni kule pande ya Coast, lazima kuwe na mtu mwenye anawalete pamoja. For you, kwa wewe ndio unaweza kuleta watu pamoja, lazima ukuwe na hiyo experience na networks, yeah. Ati najua nikipiga simu kule hivyo Murang'a, nitapata nipigie ule kiongozi mkubwa, atanipatia hiyo heshima ya kukuja kuniona kule Kirinyaga, and na experience yenye mimi nitaweza kumwambia tulipitia hii njia miaka 10 iliyopita tukaenda vibaya, tulipitia hii ingine tukaenda vizuri. That's why unapata the leaders, the kingpins vile wanaitwa, ni watu wenye wamekula chumvi, yeah. And within hiyo structures bado hapo ndio vijana pia wanakujia. Na usikasahau, hata kama wewe ni kijana leo, kesho utakuwa mzee, yeah.
Utaenda wapi? Yeah. So lazima tukuwe na hiyo patience pia to ensure the face of the nation tunataka vijana hapo. Kwa hivyo kama watu 10 wameitwa, pia tunataka kuona watu tatu, watu wanne vijana. Yeah.
Okay.
Tunataka kuona watu tatu, watu wanne wa mama. Yeah. So that kila mtu akuwe fully represented, but tusika expect that tutakuwa na 100% new people kwa siasa. Then ukumbuke siasa pia ni resources. Hiyo mkutano ya jana walitumia pesa, yeah, nyingi, yeah.
Nyingi tena.
Ile yenye president amekuwa akizunguka anatumia pesa, yeah.
Nyingi, nyingi.
Na hiyo pesa unaweza ku earn hiyo pesa na kukuwa na hiyo pesa from years, miaka ya kuweza kusave ama watu kukutrust ati wakikusikia unasema unataka kusimama president, wanaweza kukuletea pesa yao, yeah, ili uweze wakusupport. So again, youth huwezi kupata hiyo, yeah, for you even kufanya hivi mikutano kama hizo. So there is need for patience, kujua that zile sura zenye ziko hapo hivyo, wengi wao wanaenda kuondokea. Si baba anaenda kufika 80 plus, yeah. Si Kalonzo ako 70 something. So with time pia hizo sura zitaondoka, lakini sura zenye zitaingia ni sura tayari sahii tumeshaanza kuziona, yeah.
Have they molded? Wameanza kumold vijana?
Wanakuwa molded, yeah. Ukiangalia kama bunge, there is a big percentage ya watu young kule hivyo bunge, yeah. Ndio nasema hizo faces, unajua sasa watu wakishaanza kuona iko ule jamaa, like ule my friend anaitwa Caleb Amisi kule Sabatia, he's a young man, he's been there two terms tayari. Sasa wakimwona another term, sasa wataanza kusema hii sura tumeiona sana, but ni kijana. So hiyo sasa akiendelea hivyo in 10 20 years, kama bado wako hapo, sasa yeye ndiye atakuwa anaongoza, but over time atakuwa pia wengine wanaingia, yeah. So I think ile ya kusema vile nimekuwa nikiona wengine wakisema tunataka tu young people wakuje kwa serikali, it's not possible, yeah. Tunataka young people, old people, women, men, youth, yeah, wote wajumuishwe, ile tunaita face of the nation, from demographics kila sehemu ya nchi, to age na to gender, yeah.
Wajumuishwe. Ni katibu mkuu katika Wizara ya Usafiri enzi hizo, alafu ulichaguliwa kwa kijana mdogo sana enzi zile.
Sana, yeah.
Ulipataje hiyo nafasi? Maanake pia turudi kwako individually, wengi watasema jamani, taifa hili ni kujuana na kadhalika, lakini ulipata nafasi ya kuwa PS ukiwa bado mdogo sana.
Nilikuwa mdogo.
How was that?
No, first hakuna mtu mwenye nilikuwa najua. President Uhuru I think alikuwa ameniona kwa magazeti and because nilikuwa kule banki, Equity Bank, nimekuwa bank nyingi and sana sana nilikuwa naongelea maneno nyingi sana ya uchumi, yeah.
Yes.
Na hapo hivyo ndio alituma, nakumbuka hata ni Sakaja ndiye alitumwa aniitishe CV yangu out of nowhere, yeah.
Haya.
Na hivyo ndio nililetwa, nilipelekwa mpaka public service, nikafanyiwa interview na nikapatiwa hiyo kazi kama PS. Yeah, nilikuwa 33.
Ulikuwa 33 years.
Yeah, 33 years. Kwa hivyo sio lazima ukuwe ati watu wanajuana. Vile nimekuwa different ministries na vile hata nilikuwa kule KEMSA, nilikuwa kule KICC kama chairman, tulifanya interviews nyingi sana. And I can tell you, wale watu wenye walipata kazi when kama mimi nilikuwa chairman, hata manager, directors, hakuna mtu hata mmoja ilikuwa kwa sababu tunamjua. Ni wale watu wanarusha CV zao, board inakuja inakutana, inaenda through CV na shortlist, wanaitwa, wanafanyiwa interviews, wanapewa kazi. Yeah, hiyo ndio nchi yenye tunataka. And na ni furaha sana hapo hivyo ndio tunaenda.
Asante.
Yeah.
Ilikuwa lazima waungane 9 dhidi ya mmoja ama hata zaidi. Like Rais Ruto is so powerful kwamba wengine wote wamesema kujeni hapa, 9 dhidi ya mtu mmoja. Hilo unalizungumziaje kwa wale ambao wanasuta?
Unajua si kama vile nilisema ni maeneo, yeah? Si mtu tu mmoja ati amekuja au watu tisa, ni jamii tisa, yeah? Maeneo tisa, yeah? Yenye imekuja pamoja, na kwa sababu unajua serikali yenye iko sitting, yeah? Kama serikali yenye iko sahi, hiyo ndio iko na resources kila mahali, ndio iko na kama hata kama ni maneno ya uchumi, hiyo ndio ina lead. Kwa hivyo huwezi kupingana na serikali yenye iko ukiwa peke yako, yeah?
Lazima mkuje nyote pamoja, ya. Na hawakuji pamoja kama vile tu nilikuwa nimesema, hawakuji pamoja kutafuta serikali pekee, wanakuja pamoja kutafuta njia ya Wakenya kupata development na manifesto ile yenye wanataka iweze kutekelezwa.
Mm. Asante. Nataka niingilie tu hapo kidogo, manake nafikiria wish ningepata hiyo sauti. Nafikiria sijui ni Duale alizungumza pia naye akasema, sasa nyinyi mmekuja pamoja, hoja yenu kuu ni kumwondoa Ruto mamlakani, badala mje pamoja mtueleze hili ndo lile ambalo tunataka kulifanya.
Yeah.
Hilo nalo unalizungumziaje? Mmekuja pamoja kwamba hoja yenu kuu ni kumwondoa Ruto mamlakani, ama kwa sababu mnataka kuliendeleza taifa?
Taifa halitaendelea kama Ruto ako mamlakani. Kwa hivyo hoja lile kuu kabisa ni kumwondoa Ruto. Ya, na ndio tunasema ni kama ikuwe kama NARC moment ya ile ya 2002.
So hoja kuu
Hoja kuu ilikuwa kuondoa Moi na kuondoa KANU. Na sasa hivi hoja kuu ni kumuondoa Ruto.
na sasa hivi katika muungano huu jamani, eh?
Yeah. Hiyo ndio hoja kuu. Hiyo maneno mengine yote itakuja baadaye. Baada ya Ruto kuondolewa, ajenda ya kwanza itakuwa kurudisha dignity ya payslips. Ya ile yenye watu wafanyikazi wanaona kila mwezi serikali ikitafuta pesa mahali inaenda kwa wale wenye wanafanya kazi, wanatoa 10%, wanaleta SHA, wanaleta housing, wanaleta kila kitu, NSSF, kila kitu inakuja inakata, ya. So lazima watu warudishiwe payslip yao venye ilikuwa, so that hata ukiamka asubuhi ukienda kazi unajua unaenda kujifanyia kazi, hauendi kufanyia serikali kazi. Ya pili ni iko zile taxations zimekuwa zikiwekewa mabiashara na watu wale wengine si za haja. Then iko projects zimeanzishwa zenye za kibinafsi, ni za biashara. Hata hii affordable housing scheme, yeah. Ukijiuliza, unakatwa pesa, hii nyumba inajengwa, inauzwa, hiyo pesa urudishiwi. Hii kwani pesa inaenda wapi? Yeah. Kama kila mwezi pesa ya unakatwa inawekwa pale. Unajua in a logical structure, yeah, ingekuwa vile after mwaka moja ile pesa yenye imeongezwa imewekwa kwa fund, sasa itakuwa inarudishwa tu manyumba zikiuzwa na sasa watu waache kukatwa. So unauliza inaenda wapi? Hii SHIF na SHA, NHIF ilikuwa inafanya kazi. Ukienda maneno ya HELB, yeah, sasa watoto wa lazima like now kule nakumbuka niko watoto nasomesha kule JKUAT, yeah, wanaanza exams this week na waliambiwa ensure school fees yako imelipwa kwa sababu hakuna HELB, yeah.
Naam.
Kama hujalipa usikafanye exams, yeah. Sasa unashangaa, si zamani hii kitu yote ilikuwa inafanyika, yeah. Ukiangalia maneno ya bursaries, wazazi sasa wanatafuta bursaries kila mahali, yeah. MP anapeana bursary, MC anapeana, governor anapeana, hata niliona president amepeana bursaries ya watu 200, yeah. So ndio unashangaa kama hiyo pesa yote iko, singeko mahali pamoja alafu itumwe kwa mashule, yeah, i reduce the amount of money yenye mashule inaitisha. So ndio tunasema hatutaki kama Ruto ndio yuko hapo hivyo, hii nchi itaendelea mbele. Tunahitaji serikali mpya yenye iko na haja, ya, na mwananchi wa kawaida, iko na haja na kutekeleza ile manifesto yenye walishapeana, kwa sababu manifesto iko, mimi naijua, tuliiuza, nilikuwa nazunguka kwote tukiuza manifesto ya Kenya Kwanza, so tunaijua, ya, najua haijaguswa, haijatengenezwa, ya, haijatekelezwa chochote, ya, kuna hata ile kidogo karibu itekelezwe ilikuwa ile kupatia wakulima fertilizer, lakini walipatiwa mchanga, fertilizer ilikuja ikachanganywa na mchanga na mavi ya punda ikapatiwa wakulima, ya.
Haijatekelezwa.
So hakuna chochote ambacho tunaona kikifanyika vyema.
Kwa hiyo ajenda ni mkisha muondo wa rais.
Mpango ya vile kazi itafanyika baada ya.
Naam, upo.
So ni kusema agenda ya kwanza ni kumuondoa, but hata kama vile tunamuondoa already tumeshaanza kujipanga ni agenda gani na ni manifesto gani tutakuwa tukitekeleza tukishamuondoa, ya. Na sana sana itakuwa zile policies mbaya zimepitishwa kwanza ziondolewe, ya. Unaona hata kuongea about diplomacy for example, Kenya tulikuwa tumewekwa mahali juu sana, ya, regionally, internationally.
Naam.
Mimi nilikuwa chairman kule KICC.
KICC, naam.
Mimi siku moja tu niliambiwa Kutakuwa na mkutano wa RSF. Nauliza RSF ni nani? Eh? Naambiwa ni wale wa South Sudan, wale Sudan wenye walikuwa wanataka kugeuza serikali ya Sudan. Mkutano ikasemekana saa 3 za usiku, tena saa 6 za usiku nikasikia mkutano kumekuwa na changamoto, imekuwa cancelled. Then saa 6 asubuhi tena nikaambiwa imerudishwa. 9 asubuhi nikaona tayari hao wameenda pale. Wanaenda kuongelea nini? Kugeuza serikali ya Sudan. Sasa kweli kama nchi tunawezaje kukua sisi ndio tuna host ya serikali yenye yakuja kupanga, watu wenye wanakuja kumilitia, wenye wanakuja kupanga kugeuza serikali ingine, ya?
Hiyo ndio ilikuwa ajenda ya mkutano wao, labda walikuja kujadili mambo mengine.
Hapana, ndio si walisaini hata MOU, ya kule hivyo on vile wataenda kugeuza serikali kule Sudan. Nyumaye tunasikia wanafanya biashara, ya. So hata ICJ, ile International Court of Justice, ilipitisha kusema Dubai na wanachukua gold na from Sudan, nao ndio wanakuja kuharibu Sudan, na hiyo inapita wapi? Kenya, ya. So unaona essentially, ya, diplomatically unapata maneno nyingi inafanyika inatuharibia jina because of interest. Ukiuliza mbona tuko Haiti, ya, si venye ati Haiti na sisi tumekuwa na relationship kubwa, ya, ni personal interest. So maofisa wale wanakufa kule ni sisi, ile pesa yetu unakatwa mshahara inapelekwa kule Haiti kwa sababu Amerika haijakuwa ikilipa, ya. So tunatumia pesa yako ya mshahara, pesa yenye ingeenda kujenga barabara, pesa yenye ingepeleka maji kule kwa ground, grassroots, hiyo pesa inachukuliwa inapelekwa Haiti. Ukiangalia kule DRC, ya, ile vita nyingi ya huko diplomatic issues, ya, bado zimetoka huku hivi Kenya, ya.
Naam. Naam.
Ukiangalia hata kule Ethiopia tumevurugana nao diplomatically, ya. So na zote ni personal interest. Ndio nasema iko policies nyingi sana, iko maneno mengi sana hii serikali imefanya hiyo tu miaka 3, imekuwa lazima igeuzwe, ipinduzwe, ya, ili tuweze kama nchi kuendelea mbele, ya. So hata maneno ya kwanza itakuwa ati tutafanya hii na hii, kwanza ni kugeuza hii, kama ni hii SHA na SHIF, ya, watu wakae chini tena, ya, waseme NHIF. NHIF ilikuwa imeitisha 900 million shillings ili iweze kujitengeneza, iweze kusort out hiyo mess yenye ilikuwa kule. Tukaendea program yenye ina cost 104 billion, ya. Ni ilikuwa tu 900 million ikuwe fixed. Hata mimi nilikuwa KEMSA niliambiwa no, usipofanya hivi tutavunja KEMSA, ya. Nikasema hata mkivunja si yangu, ya. Mimi nitaendelea na kazi venye mimi nilipewa. Na mimi hata nilikaa chini na waziri nikamwambia waziri, ukitaka kuvunja KEMSA kwa sababu nimekataa kufanya hii na hii ni sawa, ya.
Walitaka ufanye nini kule kwa KEMSA? Maanake KEMSA pia ni scandal kubwa ambayo hatujawahi kupata bivu na bichi.
Mpaka niingie KEMSA kwa sababu, na niliingia kwa sababu kulikuwa na ile scandal ya mosquito nets.
Mosquito nets, naam.
Uliona hakujawahi kukuwa na scandal hata moja nikiwa huko hivyo, ya. Na hiyo ndio mimi nilikuwa na ensure, ya. Nikiona kitu chochote ya kinakaa nikaa kinaweza kutuletea scandal, nasema simamisha, ya, tuelezee zaidi, ya. Nasema hapana, hiyo tutaki, ya. So even kitu kama system, ya, nilikuwa nimeambiwa tumewekewa budget ya 5 billion ya kutengeneza ERP system, ya. Nikamwambia hapana, nimeongea na Nairobi University na wataifanya na 500 million, ya. Na tukaendelea tukapatia hiyo contract na Nairobi University na wakadeliver na hiyo 500 million. Hatukuhitaji 5 billion, ya. So nani alikuwa anasukuma hiyo 5 billion, hiyo nitakwambia siku nyingine, ya.
Ata unaniambia tu saa hizi.
Ya, lakini iko wenye walikuwa, lakini uko mwenye alikuwa anasukuma hiyo 5 billion, ya. Na si kusema tu kwa sababu tulikaa chini mpaka nao na nikamwambia hapana, hai make sense, ya. Sisi tunafuata kai ya 500 million, ya. Na tulitekeleza na hiyo 500 million, ya. Yeah.
Kuna swali ambalo ameliuliza hapa msikilizaji. Good morning Melody, pamoja na mgeni wetu Bwana Irungu. Mjadala ni mzuri. Muulize Bwana Irungu, hivyo walivyoungana jana kwa Wamunyoro, officially huo ndo upinzani, na sasa wameamua candidate mwenye atasimama upande wa upinzani ni Matiang'i.
Vile tunasema
Naam.
hiyo ndio official upinzani.
Official upinzani ule muungano huu ambao tumeuona jana.
Muungano uliona jana, lakini sio kila mtu bado ameingia. Yeah.
Tunataka kila mtu aingie. Tunataka sehemu zote za nchi zikuwe represented.
Mm.
Kama vile nimekuambia, tunataka Coast, kuona Coast.
Mm.
Tunataka kuona Waislamu.
Mhm.
Tunataka kuona Northern Kenya, yeah, wameingia.
Mhm.
Tunataka hata kuona Rift Valley, yeah, zaidi. Tunataka kuona Nyanza, Luo Nyanza pia ikuwe represented.
Mhm.
Sasa from there tutasema hiyo opposition iko fully represented.
Naam. Mm.
Na kutoka hapo hakuna mwenye amechaguliwa kama kiongozi wa hiyo opposition, yeah? Na sio sisi tutawachagua, ni hao wenyewe, kama vile Pope anachaguliangwa na conclave, yeah? Wanaenda kule wanafungiwa kwa hiyo nyumba for hata ukikaa mwezi moja, yeah, ama miezi 2, yeah, watoke na line up ile itaweza kutengeneza serikali inayokuja. And serikali ni kubwa.
Mm.
Serikali ni kubwa sana. Uko na president, uko na deputy president, uko na prime cabinet secretaries, uko na speakers wa senate, wa bunge, uko na AG ministers.
Mm.
So serikali ni kubwa sana. So mtu asikai kufikiria, oh, ati lazima huyu akuwe president kwa sababu asipokuwa hakuna kitu kingine. Hapana. Na haja yao kubwa, na jana waliongea hivyo. Na kwanza iko ule senator wa kule nini, ni Machakos, Mutua,
Mm.
alisema hawa viongozi wenye wako hapa, kusikakue na mmoja wenyu ati ataondoka aende kivyake ati kwa sababu amekosa uongozi wa hiyo position, yeah?
Mm.
Na akasema yoyote mwenye ataenda hiyo direction atakuwa cast, eh?
You know, as it stands, tunavyozungumza Bwana Irungu, tukimalizia, as it stands ni kama tayari mumeamua kumfront Matiang'i kwamba sasa ndo Matiang'i ndo tunamleta, yeye ndio atakuwepo kwa debe katika kinyang'anyiro cha urais, yeye ndio atakabiliana na Rais Ruto ambaye ni wa sasa, na Wakenya wengi ni kama tayari wanalishabikia hilo.
Hapana. Hapana, bado Matiang'i ni mmoja wao kama vile nilikuwa nimesema.
Mm.
Ya, wote hao wenye tumetaja, tuko na Kalonzo, tuko na Matiang'i, tuko na Rigathi, tuko na Martha, tuko na Eugene, ya, hao wote, ya, hata tulikuwa pale na kina Senator Leki wa kutoka Kajiado.
Mm. Mm. Mm.
Timu ni kubwa, ya, na hao wenyewe ndio wanatakikana wakae waulize, wafanye survey ya nchi, ya, na ili waweze kuona ni mgani wetu, ya, mbele anaweza kuongoza na nchi ikue maarifa, ya. Ukumbuke mtu kama Kibaki hakuwa ati very popular, ya, but alikuwa na huo umaarufu wa kuelewa vile serikali inaendeshwa, ya, na that's why ile economic, ile development yenye tulipata chini ya Kibaki umeikosa na wale watu wengine wenye walikuwa wanapiga siasa zaidi, ya, kama the current President Ruto alipiga siasa sana, ya, akituambia vile ataendeza nchi baada ya kupatiwa uongozi.
Mm. Mm.
Saa hii bado anapiga siasa sana akisema vile ataendesha nchi akipatiwa uongozi 2027, ya.
Mhm.
So ndio tunasema hao wenyewe ndio wataangalia kwanza ni nani anaweza kuongoza nchi vizuri, then two, ni nani wa Kenya wataweza kuweka faith yao na trust, ya, ati kweli huyu tukimuona, tukiangalia historia yake.
Mhm. Mm. Lakini mawimbi ni kama tayari yanaonyesha jamani. Uliona juzi alivyokuja Matiang'i alivyopokelewa. Kwanza alikuwa mwenyewe hata hajaongea na tayari Matiang'i anatosha kuwania rais, Matiang'i anatosha.
Yeah. Yes. Yeah.
Kukawa na hizo hizo semi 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 kwenye anga zetu.
Yeah. Yeah.
Alafu amekuja amekwenda Kisii nyumbani amepokelewa sana.
Yeah.
Jana amezungumza amepokelewa sana. So it is like tayari katika vichwa vya Wakenya wanasema Matiang'i asimame tuone kama tutampa hiki kitu.
Siasa ni vipindi. Siasa ni vipindi.
Is it?
So hata maybe sijui nani alipanga kuenda hivyo. Yeah. Nimekuwa kwa siasa, so ninajua lazima ukiona anything ikifanyika imepangwa.
Uh-huh.
Yeah. And we still have 2.5 years kufikia pale hivyo kwa elections.
Yes.
Kwa hivyo hakuna ile haraka ya kuchagua ati ni huyu ama ule, kwa vile lazima wazunguke nchi, lazima waongee, lazima waone hata pande ingine President Ruto atakuwa anachukua nani kama deputy, kwa sababu sidhani anachukua Kindiki. Ya Kindiki yeye ako nje, ya Kindiki ako nje, pengine atapatiwa minister, eh.
Kindiki uko nje? Kwa nini? What do you mean?
No, kwa sababu atalete nini? Unajua siasa ni numbers, ya ni region gani italetea Ruto anaangalia ati itamletea.
Kindiki hana numbers.
Hana hata kwa Tharaka Nithi, hata kwa Tharaka Nithi hana, ya wote wako Wamunyoro, ya wote Mount Kenya iko Wamunyoro, ya
Naibu rais. So unamaanisha kwamba Rais Ruto ataanza kuangalia angalia aone ni nani ambaye
ameshaanza kuangalia.
ameshaanza kuangalia?
Ameshaanza kuangalia, lakini sasa pia yeye hayuko sure kwa sababu alidhani ODM wako nao katika kabisa.
Ila
Inakaa ni kama huko hivyo pia iko zile cracks zimeshaanza kuonekana, ya so hao wakiondoka sasa sijui atatoa wapi, kwa sababu sasa hawezi kutoa Somalia, ni bado lazima ikuwe Kenya, yeah.
wameanza kupata cracks cracks.
So that's why even kabla hata utengeneze structure yako yote lazima ujue opposition yako, competition yako anapanga aje. Kwa hivyo ni mapema sana kusema ati pande yetu ya coalition huyu ndiye ataongoza, huyu ndiye atakuwa deputy, huyu atakuwa, watu watakuwa tu wanaongea, yeah, but the agenda na vile watu wote wamesikizana ni ya kwamba kila mtu, yeah, kutakuwa na just hiyo opposition moja, kutakuwa na coalition moja, coalition kuu 2002 moment ya kusema tunataka tu Ruto aende nyumbani.
Yes.
That's why ulikuwa unasikia zote zinasema harambee, yeah, and then tunasema one term, yeah. Hiyo tu ndio, hiyo ndio calling, yeah, na hiyo ndio agenda ya sai, yeah.
Tena uje sasa uzungumzie masuala ya uchumi, manake umetokea sana kwenye sekta ya banking.
Yeah.
Labda kidogo uje utupe ushauri, tusaidie kama taifa hili uchumi wetu utaimarika vipi, tuache sana kutegemea mikopo.
Kweli kweli, na asante sana kwa kuwa nami siku ya leo.
Asante. Asante. Tumeshukuru. Asante.
Tuone vile maneno itaenda, lakini pia yeye afanye kazi, yeah.
Asante. Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Yeah. Na bado tunaangalia hii 2027.
Bado naangalia.
Lakini sana the same way tunasema ati Kenya kumekuwa na mashida. The same way tumesema tunaona Nairobi pia imekuwa na shida. Yeah, na pia governor mwenye amekuwa huko hivyo mwenye aliletwa na Ruto bado hatuoni akifanya kazi huko Nairobi. Kwa hiyo hiyo maneno tutakuja kuongelea siku nyingine.
Oh, so kuna uwezekano ukaanza kutafuta nafasi ya ugavana Nairobi County.
Tutakuja kuongelea.
Wewe unataka kusumbuana na Sakaja, unataka kututolea Sakaja wetu. Bwana Irungu, umesema wewe unataka kukabiliana na
Radio Citizen.
Radio number